Tunajua baba ni mmoja, mama walikuwa wawili. Si ni ukweli? Sasa kama na rais basi. Mnakubali? Watunyime hii lakini urais tube. Na nimesikia mwingine anaomba eti tupewe PS 2. Rais ukishika hii kiti hapa Kuria, kwa sababu tumeteswa tangu uhuru ilipoanza. Wewe enda hapo, patia huko Mabera PS mmoja. Kuja hapa Kegonga, weka ingine. Weka hapo Kuria East mwingine. Kuria West. Kuja hapa Ntimaru, ongeza ingine. Kwani Wakuria tukiona PS 4 dunia itasimama? Itasimama? Kwa hivyo tunasema hiyo serikali yako sisi tunataka kuishika kama yetu, tusimame na wewe, tukupee kura, na ukiingia huko panga sisi. Kwa hivyo mimi nataka kukushukuru kwa kupata nafasi ya kipekee kuja kumuona na Mheshimiwa Kibiriti. Ni ukweli hata mimi nimekuwa kwa siasa kwa miaka, sijai shuhudia kwa hiyo miaka yote nimekuwa mtu anataka kiti ya urais kukuja matanga hapa kwa hiyo sijaiona. Kura wanakuja kuomba. Unajua mheshimiwa hajakuja kuomba leo kura, amekuja kusimama na sisi kwa sababu ya kifo ya dada yetu ambaye amelala. Mshaiona rais kwa matanga hapa Kuria? Mshaiona? Amekuja kabla kuwe rais. Kwa hivyo inamaanisha hata akiwa rais ataendelea kuja kuwa pamoja na. Kwa hivyo muntu wetu nengwe Mungu abo itabiri muntu uri togendo rugendo ruyu kama chama ya Jubilee. Mimi ndiye chairman katika Migori County, na ninaomba wale aspirants wote tuko nao hapa Kuria, tafadhali wote ingia chama ya Jubilee na Migori County kwa ujumla, tutembee hiyo chama. Wakati tutachagua MCAs wengi, tuchague wabunge, tuchague senator kwa hiyo chama ya Matiang'i, kazi rahisi kupatia sisi nomination katika chama ya Jubilee. Tulita bereni ndo chenengo muhanchire hano nendo chibule moga kore omutebi ache Jubilee kore gasi mobuya osekana iwambuya. Kuna waheshimiwa wenzetu tumetembea nao wenye wanatoka Kuria West, wenye wanatoka Nyatike, wenye wametoka Rongo, kuna Migori. Wote wamekuja hapa kwa niaba ya mheshimiwa. Kwa heshima ningeomba tu mbunge mkono kama mko karibu, kwa sababu mheshimiwa tumetembea na waheshimiwa wenzangu hapa wengi, sijui ndio nilikuwa naomba mje hapa. Najua wengine wanaweza kusema hivyo waseme ni story tulikuwa tunapiga, hakuna mtu amekuja hapa. So wale aspirants wetu tumekuja nao wa chama ya Jubilee kutoka Migori, kutoka Nyatike, kutoka Masaba, Tagare, Nyamosense, wale wa Ikerege, Isibania.
Haraka, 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 haraka.
Kuja basi kwa haraka tafadhali. Hii ni jeshi Matiang'i. Mbele kuko sawa.
Aya, weka laini ndio kuwaona na mpigwe picha mzuri.
Yes, okay. Mike useme jina, lakini najua nikikupea mic utasema. Niwape mseme majina. Eti muangalie wananchi huko. Okay, wako wengi. Huyo anaitwa Mheshimiwa Nyure.
Mwirwa ndaberekeriga Mheshimiwa Elias Nyahure, former MCA no nindusiriho mukamona Mbaiga. Unajua mimi nilikuwa mwalimu, na alafu kitu ni hivi, chapati 1000 kwa siku. Sasa.
We are so precise and we shall respect. Mzungu anasema hivyo. Kwa majina ndabirikuwa Mheshimiwa Samuel Masiaga Chacha, MCA aspirant Tagare, entane ya Kuria West Mabera.
Asante.
Eno kwa baitabiri Mohetokere mugaka Fred Okengo Matiang'i Achaba omurais wa Gasansa bagukyaro geitu tomahe nabo itubire tukasura hamo kama bana bamwe enoko abaitabiri.
Next. Okay, wacha tuelewane sasa. Kama unajua hutasema jina na tunavae, niseme jina yako kwa niaba yako. Tafadhali.
Okay, kwa majina naitwa Felix Tian, MCA aspirants, Kanyasa Ward, Nyatike Sub County.
Thank you. Thank you.
Oyaore uru. Kwa majina ni Robert Franco Wala, Ajiwa Rongo.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Dominic Boke Moita, ni mwaniaji wa kiti cha MCA katika wodi ya Isebania, Enoko Abaitabiri.
Next.
God is good all the time. Kwa majina naitwa James Genga, mimi ni mwaniaji wa kiti ya MCA North Kadem Ward. Mungu awabariki.
Vamulie noko itwa gongwe ono arabere kiruga George Chacha Nyansendi ono arenge deputy kugitimo hano emiaka geyo geringe nyuma Nyansendi arawani gitumbe kyo MCA bo Masaba ward noko abaitabiri.
Thank you.
Pamuri tankore ganda nyora mahari onsurenge. Asante sana kumalinda ndabere kiruga Pius Ongoso Osembe maarufu kama Magufuli. Ndagombea ku ward ya Nyamosense Kumusuku ward kutoka Kuria West, na tumejipanga kuingia katika serikali ya Dr. Fred Matiang'i. Sababu ya mambo mengi lakini hatutayazungumza saa hizi. Ila nakumbuka limoja tu kwa ajili yake. Alisababisha wamama 2019 2020 wazee wakawa wanawahi nyumbani kwa ajili ya corona. Alitangaza tu kwamba saa 12. Mlikuwa mkifanya hivyo au mlikuwa mfanyi? Sasa kama aliweza hiyo kukomandi, akikalia urais huyu mtu si atakuwa badilisha hii Kenya? Asante mheshimiwa.
Wamama oye! Wamama oye! Wababa ria! Mimi kwa majina naitwa Monica Anyango. Mimi ni mwakilishi wa wanawake na ndio tuko hapa saa hizi. Mimi naomba tu kuambia president wangu kitu moja tu, najua anasikiza vizuri. Mr. President, sitaki kusema unavai. I'm saying this, you are our president. Matiang'i the sixth. Sasa mimi kitu moja tu ndo naomba. Ukienda hapo, kumbuka wamama. Ile wakati mlikuwa na President Uhuru Kenyatta, kuna ile bima ilikuwa inasaidia wamama sana. Saa hizi wamama wanateseka. Ile bima ya Linda Mama, ile bima ya Linda Mama, nimeomba na nimeomba, nimeomba my president. Wamama wako detained hospitalini, wanazaa huko, hakuna bima hata ile inawasaidia. Kasongo alileta kitu, eti nini? Alileta nini? Wamama wanakufa ama wakufi? Unaona wanazaa wapi? Wamama na wajua leo, msijaribu kukosa kupeana wa president kura. Mimi kama wakilizi wenu nitasimama na nyinyi, na hata yeye amesikia. From today you are in a good hand. Na kila mmoja yule mwenye hajachukua kura, please chukueni kura tupeleke Mr. Fix It, daktari mwenyewe.
Yes, asante sana waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Jamani, mko kadi, nionyeshe kama uko kadi, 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 kadi. Hii kadi tunasema ni one time, si ndio? Biblia inasema kwamba Musa wakati wana wa Israeli walipoteseka katika nchi ya Farao, wakalia sana na Mungu akasikia kilio chao, akawatumia mkombozi aliyekuwa anaitwa Musa. Walipofika katika bahari ya Shamu, wakaona kama kwamba safari imeishia.
Lakini Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa akasema niko na fimbo. Akapiga, wana wa Israeli wakapita. Na sisi wa Kenya tumeteswa kwa mikono ya Kasongo, huyu mwizi wa mashamba. Mungu anatuuliza, wa Kenya mko na nani? Tunasema tuko na Fred Matiang'i. Hey, jamani, ninataka vijana tukue kadi, wamama tukue kadi, tupeleke Kasongo nyumbani. Fred Okengo Matiang'i akuwe the sixth.
Asante, asante, asante.
Kegocha Matthew kutoka pale Tagare Ward. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante.
Okay. Bwana asifiwe.
Jina.
Bamore mbuya muhoyere. Inchage muhoyere.
Ono.
Totegera nembe. Komarina manyere na choni masiaga. Numugitira ndenge. Inchage kubusio polio kugitobu kinchage. Nkobasaba ndenge 2027 Jubilee Party nishaingia kwa ofisi na ngojea wakati Fred Matiang'i nishafika kwa ofisi yako. Vile unaniona hivi. Na najua Onyonka na mjua vizuri sana. Tutakutana wote tuongee pamoja. Nasema hivi, sina mengi. Wananchi tuwe pamoja na nyinyi.
Asante. Pea next. Wa mwisho huyo.
Asante, asante. Pamure ntohoyere bonswi. Ntohoyere bonswi. Na tunaona kwamba Jubilee tunasema mbele pamoja, sawa sawa. Jubilee, Jubilee, mbele pamoja.